Leo tumepata fursa ya kipekee kuzungumza na mzee Kibor ambaye mzee ameweza pengine kupatikana kwenye uhasama wa kimapenzi, kwani tunafahamishwa kwamba ameweza kuwatalaki wake wake watatu kufikia sasa. Mzee Kibor ako na miaka 85 na tungependa kumuuliza maswali kadha wa kadha aweze kutueleza iwapo kweli haya yote ambayo yamefanyika ni kweli na ilifanyika kwa nini na mbona aamue kuwatalaki wake wake watatu kufikia sasa. Asante sana Bwana Kibor.
Hapana tatu, ni mbili.
Ni mbili.
Ni mbili.
Ehe, ni wawili. Samahani. Pengine mzee, uko na miaka mingapi kufikia sasa?
Mimi nasikia watu nasema yuko miaka 85, lakini mimi mwenyewe sijui. Mimi naona watu naendesha motokaa kutoka Eldoret mpaka Mombasa, Nairobi Mombasa. Kwa hivyo mimi sijui mwaka, naendelea.
Ehe. Na pengine watu wanauliza mbona uwatalaki wake wako wawili ambao umeweza kukaa nao miaka mingi? Nini kilifanyika?
Mimi na wajana na hawa kwa sababu ya makosa makosa. Na unajua Biblia nasema kama maji anasumbua wewe toa, mkono akisumbua wewe kata, ndio uweze kwenda mbinguni. Bure uweze kwenda kwa sababu matata bado iko. Kwa hivyo ile kitu nasumbua mimi naondoa. Mpaka hawa hawezi kusikilizana na mimi kama mzee yao. Hawa walishikana na watoto na kunyonya karibu na uwa mimi.
Na mahakama imeweza kuamua juzi mke wako wa pili mkutalakiwa.
Kwanza kabla mahakama kuamua juzi juu ya mama. Sasa kitu hao walishiki ni kunyang'anya mimi shamba. Mimi silimi shamba kama vile mimi nilikuwa nalima. Ilinyang'anywa mimi shamba na kuondezea watu, halimi tena wenyewe. Sababu matinga alikuwa anapatia hao na shamba pamoja, waliuza matinga yao. Sasa mimi singeweza kufanya chochote. Lakini mimi naona kwa sababu mama aliungana na watoto yake, mimi naona mzuri tuachane. Sababu wakati ile nataka hata mimi napanga, alilipea magari kukuja naye ndio akuje kukata mimi. Mimi hakuna amani. Nikasema wacha tuachane, niende zangu kuomba Mungu yangu kando. Yote niliamua kwa roho yangu, hao wamama waachane na mimi waende. Najua hata ukienda, hata ukisoma Biblia hakuna kuoana mbinguni huko, hakuna kuoana, ni hapa tu. Hii mambo ya kuoana ni hapa. Kwa hivyo wacha tumalize maneno ya nchi ya chini ya dunia hii hapa dunia hii. Tukienda mbinguni tunaenda kama salama. Hii vijana ya mama ambao wameshikana na hawa, kama hawa vijana pana chungana kukaa mzuri, wakijaribu tena kuharibu mali yangu kama vile mama yao waliharibu, nafikiri watakwenda jela. Nitafunga moja moja kulingana na makosa yao.
Wao wake wako wameenda, utawagawia mali pamoja na hii yenye uko nayo sasa?
Sasa hawa mimi naenda sasa, kuanzia sasa Januari nitapanga listi kwa kila mama. Ile vitu ameshachukua nitaweka yote kwa listi. Kama alichukua trekta naandika mpaka naandika namba yake. Ng'ombe ilichukua tutafanya taandika kila kitu. Na hakuna mwanamke ilikuja na kitu. Wao walikuja bure, walikuta kama mimi kuchanua shamba. Kwa hivyo kama kotini nasema katia kidogo, hiyo mambo ya kotini watasema.
Naam, pengine mzee, bado wewe uko una miaka bado unaishi, utaoa tena?
Hapana. Mimi siwezi kusema naoa sababu umri yangu hatakikani kuoa, imetosha. Imetosha mimi. Wale mitachakuwa wale watoto wanapenda mimi, hawatakaa na mimi. Wale hawataki mimi, wale walikuwa nashika panga, nataka kuua mimi, ndio watakwenda na mama zao. Wale wazuri wanapenda mimi, tutakaa na hawa na ni watoto yangu.
Mzee Kibor, kuna juzi usiku mali ya mtoto wako iliweza kuchomwa usiku.
Yes, mimi sitembei usiku. Hiyo nasikia jana.
Sito yake iliungua, pengine mtu yake akazi ilichoma, pengine watu ya sigara navuta sigara na anachoma, sababu hiyo store hakuna mahindi. Si ilikuwa nafikiri ilikuwa nini silage au nini ilikuwa nafunga, mimi sijui. Hata hiyo store mimi sijaona, mimi bado kuona kama alijenga store kwa shamba yangu, sababu yeye hana shamba. Kama alijenga kwa shamba yangu mimi sijui, sijaona eh, sababu sijaenda kwa hiyo shamba. Au amefunga mlango, hakuna pahali mimi napitia kwenda kwa hiyo shamba.
Mama anasema maisha yake yako hatarini kwa sababu maisha ya bibi ambayo mliachana juzi kotini, anasema maisha yake yako hatarini yake.
Ya nani? Yake au yangu? Kwa nini? Mimi bado kuchukua panga kukata yeye. Yeye ndio alipea watoto wake mtukaa wakuja na panga kukata mimi. Mimi iko hatari kwa kitu gani? Sana hizi kwa nyumba ile mimi nilijenga nyumba yangu.
Umebaki na wake wangapi kwako nyumbani? Na je, kuna fununu kwamba pia ulikuwa umechukua mke wa mtu? Ni ukweli uongo?
Kwanza bibi yangu ya kwanza ilifariki juzi juzi tu, bado kwa kitambo, karibu mwaka 4 iliyopita. Na wakati nafariki mimi nilikuwa na bibi nne, hii ndio naenda moja moja. Sasa hiyo alipofariki nikapukuza namba 2 ya hiyo mama. Sasa nimepukuza namba 3. Mi bado kuna moja ile ya mwisho, sijui kama hiyo tachunga mimi au hapana chunga, lakini mi nafikiri huyo naweza kuchunga mimi, kwa sababu yeye ni mtoto ya sasa, iko na akili, anajua kama hapana chunga hii mzee tafuata mwenendo ya wale wengine. Hii anasema juzi nimechukua bibi ya mtu. Si mimi naweza kunyang'anya kijana kama huyu bibi yake. Mimi ni mzee, naweza namna gani kunyang'anya kijana bibi yake? Nasikia ati hiyo mama ni ya watoto mbili, mimi nachanganya namna gani? Hiyo mtu lazima alikuwa anataka kitu, wanataka kitu tu. Unajua watu wakiona mimi ni kama mtu natembea na kila kitu rahisi rahisi, nataka pesa, nataka nini, lakini mimi siwezi kunyang'anya kijana mwanamke, inanyang'anya mimi, nachukua yangu, nanyang'anya sababu yangu ni mtoto, bado ni rika yake na ile yake ni rika yangu kweli, mpaka mimi naweza kunyang'anya? Sio, ni urongo mtupu, hakuna kitu kama tena. Mimi kuna watoto mingi, watoto wa bibi nne, naweza nyang'anya mtu na watoto mbili, watoto wa mtu mbili napeleka wapi? Na mimi kuna yangu, mimi kuna watoto 20 na kitu, karibu 40, karibu 30. Mimi nachukua mbili ya mtu ya kijana tena, kwa nini? Hao wamama waliumiza roho yangu, sababu mama akiuza au mtu yote akiuza kitu, hasa kama nyumba, anauza nyumba pamoja na plot, hiyo ni kama mtu napika wewe, sababu ukiona vile kitu wewe kutatengeneza akiharibiwa, hata machozi natoka. Tofauti ya machozi ya kitu nasumbua akili yako na tofauti ya machozi ile napika wewe kwa pimbo, hakuna tofauti, ni sawa. Kwa hivyo mimi naona sasa kutoka jana na leo karibu napata tumbo karibu, hata mimi naanza nang'ara sasa. Mtu yoyote akiangalia uso yangu naona, nafikiri kila mtu naona kama nang'ara, si kama juzi ilikuwa kuchakaa namna hii. Hata naonekana mimi ni karibu nakuwa mtu, sababu hiyo ni kiboko ilipiga mimi mpaka nachuna mimi. Hiyo ndio shida. Lakini kwa sasa nasikia raha, nasikia ni mzuri sana, hata kulala nalala, hakuna shida.
Umenona.
Na naona tena natembea napeleka mtu kaa vile kwa mkono moja vile mimi nataka.
Huyo ni mzee Kibor. Vile mmesikia mpenzi mtazamaji, ni kwamba yeye amefurahia uamuzi wa mahakama na anasema kwamba atanona kuanzia leo, kwani mzigo ambao alikuwa nao ameweza kuutoa na anaendelea na maisha yake vile alivyosema, kwani vile alivyoanza kusema ni kwamba aliwapenda wake zake, lakini kufikia sasa mapenzi yamekuwa shubiri, na anasema kwamba hawezi kuyameza, bali ameamua kuyatema ndiposa aweze kuishi maisha yake ya raha bila wasiwasi. Kutoka kwangu kwenu studio.